Waqala Ibn Abi Zamanain, na amesema al-Imam Ibn Abi Zamanain rahimahullah ta'ala, anasema walam yazal ahlu sunnati, hawajaacha watu wa sunna, yaibuna ahla al-ahwa'i al-mudilla, wanawatia aib, wanawakosoa watu wa ahwa. Watu wa ahwa ni watu wa bid'a, al-mudilla, wenye kupoteza watu, wayanhauna an mujalasatihim, na wanawakataza watu kukaa nao, wayukhawifuna fitnatahum, na wanawahofisha watu na fitna zao, wayukhbiruna bikhalaqihim, na wanawahabarisha watu kuhusiana na tabia zao, wala yarauna dhalika ghibatan lahum, na wala hawaoni kwamba hiyo ni katika ile kusengenya kwa haramu. Sababu ukisimama kuwasema watu wa bid'a, sema huyu jamaa anakula nyama za watu sana, anawasengenya. Pengine watakuja kutaja na watakuja kukusema kwa hadithi, ataduruna mal muflis. Shehe utakwenda siku ya kiyama ni muflis. Mambo hayako hivyo, mambo hayako hivyo. Ghibatu ahli al-ahwa ni ghibatun mubahatun bal manduba wa qad yakunu wajib. Kuwasema watu wa bid'a ni jambo ambalo ni halali, bali inakokotezwa, na wakati mwingine inaweza ikawa ni wajibu kwa baadhi ya watu. Haya. Wala yarawna dhalika ghibatan lahum wala ta'nan alayhim, na wala hawaoni kwamba hilo ni ghiba kwao wala ni kwa ta'ni, ni kuwasema vibaya. Qala Abu Uthman as-Sabuni, al-Imam Abu Uthman as-Sabuni rahimahullah ta'ala, fi bayani ma ittafaqa alayhi ahlu sunna, katika kitabu cha Aqidatu Salaf wa Ashabul Hadith, al-Imam as-Sabuni anasema wattafaqu ala alqawli biqahri ahli albid'i, ahlu sunna wameafikiana juu ya kauli ya kuwatenza nguvu watu wa bid'a, wa idhlalihim, na kuwadhalilisha, wa ikhzaihim, na kuwahizi, wa ibadihim, na kuwaweka mbali, wa iqsaihim, kuwapeleka mbali zaidi. Yote maana moja, ibadihim wa iqsaihim, ha? Watabaudi minhum, na kuwa mbali na wao, min musahabatihi wa min musahabatihi, na pia wameafikiana juu ya kuwa mbali na katika kusahibiana nao, wa muasharatihim, na kuishi nao, wa taqarrubi ila Allahi bimujanabatihim, na kujikurubisha kwa Allah kwa kujiweka nao mbali, wa muhajaratihim, na kuwahama. Waqala al-Asbahani Abu al-Qasim, al-Imam al-Asbahani rahimahullahu ta'ala anasema rahimahullahu ta'ala, wa 'ala al-mar'i, ni wajibu juu ya mtu mahabbatu ahli sunna, kuwapenda watu wa sunna, aya mawdhi'in kanu, popote watakapokuwa, rajaa mahabbati llahi lahu, akitarajia mapenzi ya Allah kwake yeye, kwa sababu alhubbu fillah walbughdhu fillah ni katika ura ya iman, awthaq ura aliman alhubbu fillah walbughdhu fi. Katika jambo kubwa kabisa ni akupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia, ambao ndio unasikia mashekhi wakikariri alwala walbara, ndio hiyo. Tunawachukia Mayahudi kwa sababu ya kufuru yao. Umeelewana eh? Tunawachukia makufari na mushrikun kwa sababu ya kufuru zao, na chuki yao inakuwa ni chuki mutlaq kwa sababu ni makufar. Ama ahlul bid'ah almufassiqa ambao bado muslimun, unawachukia kwa bidaa zao, lakini ndekana uwapende kwa Uislamu wao. Haifai kufananisha chuki sawa kwa watu wa bid'a na makufar, la la. Hawa wanachukiwa kwa sababu ya bid'a zile, lakini wanapendwa kwa sababu ni mu'minun, indahum aslul iman, wana imani hawa ni Waislamu na swali nyuma yao. Lakini ndekana uwachukie kwa ile bid'a yao, ndekana ubalansi chuki yako na mapenzi yako. Kaendelea alimamu Al-Asbahani akasema, wa 'ala al-mar'i mahabbatu ahli sunnati ayya mawdhi'in kanu rajaa mahabbati llahi lahu wa 'alayhi bughdhu ahli al-bid'i, na ni juu yake kuwachukia watu wa bid'a ayya mawdhi'in kanu hatta yakuna mimman ahabba fillah, mpaka awe ni katika wale wenye kupenda kwa ajili ya Allah, wa abghadha fillah, na wenye kuchukia kwa ajili ya Allah. Huu ni msingi kuwafedhesha fikra za watu wa bid'a. Waqala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema, wa mithlu a'immati al-bid'i, na mfano wa viongozi wa bid'a, min ahli al-maqalati al-mukhalifati lilkitabi was-sunnah, min ahli al-maqalati, miongoni mwa wale wenye maqalati, maneno, al-mukhalifati lilkitabi was-sunnah, Yenye kukhalifu kitabu na sunna, au ibadati almukhalifati lilkitabi was sunna, au wale wenye ibada zenye kukhalifu kitabu na sunna. Fa inna bayana halihim, hakika kubainisha hali zao kwa watu, watu wajue kwamba hili sio huyo anakosea, kubainisha hali zao, watahadhira al-ummati minhum, na kutahadharisha umma kutokana na wao, wajibun bittifaq, bal bittifaq almuslimin, ni wajibu kwa maafikiano ya Waislamu. Hata qila li Ahmad ibn Hanbal, Sheikh al-Islam bin Taymiyyah anasema palisemwa, aliambiwa Imam Ahmad bin Hanbal, arrajulu yasum, mtu anafunga, wa yusalli, na anasali, wa ya'takif, na anakaa itikafu, ahabu ilaik, anapendeza kwako wewe, au yatakallam fi ahli albid'i, au yule anayezungumza kwa watu, anayewasema watu wa bid'a. Jamani, hawa ni mashia, jihadharini nao. Mashia wana itikadi 1 2 3 4 5, wanamtukana Abu Bakar, wanamtukana Umar, wanamtukana Uthman, wanawatukana ummahatul mu'minin. Kuwazungumza watu wa bid'a, huyu anapendeza zaidi au yule mwenye kuswali na kufanya ibada zake kivyake? Faqala al-Imam Ahmad akasema, idha qama wa salla wa'takaf fa innama huwa li nafsihi, atakapokuwa anasali, anaposimama anasali na akakaa itikafu, hii ni faida ya kwake mwenyewe. Wa idha takallama fi ahli albid'i, na atakapozungumza kuwazungumza watu wa bid'a, fa innama huwa lilmuslimin, faida hapa ni ya Waislamu wote. Wa hadha afdalu, na hii ndo bora zaidi. Akaendelea al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema, fabayyana anna naf'a hadha 'amun lilmuslimina fi dinihim, akabainisha al-Imam rahimahullah kwamba manufaa ya hawa, manufaa ya jambo hili yanaenea kwa Waislamu katika dini yao, min jinsi aljihadi fi sabilillah, ni kama aina ya jihadi fi sabilillah, idh, pindi ambapo tathiru sabilillahi wa dinihi wa minhajihi wa shir'atihi, kuitaharisha njia ya Allah na dini ya Allah na manhaji ya Allah na sheria ya Allah, wa daf'u baghi haulai wa udwanihim ala dhalik, na kuzuia wa daf'u, na kuzuia baghi, ule uadui na dhulma, haulai ya hawa, wa udwanihim, na uadui wao, ala dhalika, juu ya dini ya Allah, wajibun ala alkifaya, ni faradhu kifaya, ni faradhu kifaya biittifaqi almuslimin, yani idha qama bihi alba'd saqata alithmu 'an albaqin, wanapofanya baadhi wengine wapati madhambi. Sio lazima watu wazungumze fulani kadha, la, kizungumza watu fulani wanatosha. Lakini sasa sio nyie mnaokaa kimya mumpige vita. Tekana msapo ni kweli bwana, hawa mashia hawa tekana watahadharishwe, Waislamu hawajue. Natolea mfano wa mashia, lakini watu wa bid'a ni wengi. Akaendelea akasema, walaula man yuqimuhu Allahu lidafi'i dharari haulai, lau pasinge kuwepo wale ambao Allah amewasimamisha kwa ajili ya kuzuia madhara ya hawa, la fasada din, dini yote ingeharibika. Wakana fasaduhu a'dhama min fasadi istilai aladui min ahli alharb, na ingekuwa uharibifu katika dini ni mkubwa zaidi kuliko uharibifu wa kutawaliwa na adui katika ahli alharb, wale ambao tunapambana nao kwenye vita, uadui ni mkubwa zaidi. Akatoa sababu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema, fa inna haulai idha stawlaw, hakika hawa maadui hawa makafiri wakitawala miji ya Waislamu, lam yufsidu alqulub, hawaharibu nyoyo, wama fiha min ad-din illa tab'a, na pia yale yaliyomo katika nyoyo katika dini, illa tab'an, isipokuwa kwa kufuatia tu. Wanachukua maji yao, wanaiba kama ni mali na nini, lakini hawashambulii itikadi za watu. Wa amma ulaika, ama hawa watu wa bid'a, fahum yufsiduna alquluba ibtidaan, wanashambulia nyoyo na fikra. Mwanzo kabisa wanaanza na fikra zenu, mwanzo kabisa wanaanza na fikra zenu mpaka wanawaingiza kwenye mwanzo. Anaanza, unajua Abubakari bwana ni sahaba, ni kweli, alafu anaanza kutaja makosa ya Abubakar. Unajua alifanya hivi, unajua alifanya hivi, alafu mtume wakati anakufa, unajua Abubakar alikuwa wapi? Hakuwepo. Wakati wanapambana pale wenyewe wanagombania ukoo ukhalifa. Sasa hapa tayari huyo anayeambiwa inaanza kuingia chuki kwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Kwa nini hakuwa karibu na mtume? Na hakuna sahaba aliyokuwa karibu na mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya Abubakar radhiallahu anhu. Na yeye mwenyewe aliulizwa, ya Rasulullah, ni nani unampenda sana katika wake zako? Akasema Aisha.
Na katika wanaume akasema abuha, baba yake. Ni marafiki wa karibu sana, na ndiyo alimtawalisha wakati anaumwa, ameshindwa kuswalisha, akamwambia Abubakar, swalisha watu. Alfajiri ya mwisho ya siku ambayo Mtume salama anafariki aliswalisha Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, na Mtume akafungua pazia swala alfajiri, akawatazama masahaba wake, akatabasamu sallallahu alaihi wasallam. Abubakar anawaswalisha watu, akarudi akafunika pazia, ikawa ndo mara ya mwisho kuonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika mida ya dhuha akafariki sallallahu alaihi wasallam. Lakini unaanza kujazwa kidogo kidogo chuki, wanaanza moyo, alafu baadaye wewe mwenyewe ndio unatumika sasa kuwaporomosha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni wabaya zaidi, hawa ni wabaya zaidi kuliko wakoloni wa Kijerumani na wa Kiingereza. Hawa ni wabaya zaidi kuliko wakoloni. Ndio maana ya maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wala wanaiba madini, wanaiba mavitu, lakini hawa wanakuibia itikadi yako. Waqala aidhan, na amesema vile vile Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, almaqsudu anna hadhihi al-umma walillahi alhamd, na makusudio kwamba umma huu walillahi alhamd lam yazal fiha, hapajaacha kuwepo ndani ya umma huu man yatafattanu lima fi kalami ahli albatil wa yarudduhu, kuwepo wale wenye kuzielewa vizuri, werevu ha? Kwa yale yaliyomo katika maneno ya watu wa batili na kuyarudi. Yani kuna mtu anakwambia bwana, mimi naomba uniletee msahafu wa Jalala au msahafu ule aliotafsiri Mayunga. Jalala hana tarjama taban, msahafu aliotafsiri Mayunga, hebu naomba uniletee bwana. Lakini anayekuambia hivyo ni alim, ni sheikh salafi sunni, anauchukua ule alafu anautumia kwenye kuwabainishia watu ukafiri wa mashia. Lakini sasa wewe ami ukisoma unapitilizia huko, unakuwa kama Mayunga. Sasa Allah amejalia katika umma huu wapo watu wa namna hiyo. Imefikia mahali mpaka sasa hivi mashia ukienda kununua vitabu vyako wanakukagua kwanza. Ukienda dukani kwao kununua vitabu wanakukagua kwanza, huyu suruali yake ikoje? Angalia huyu ana athari za kisalafi, wanakuambia hamna hicho kitabu hapa. Wanajua hawa wananunua alafu wanakwenda kutufedhehesha huko kwa watu, kwa sababu kufuru zao nyingi wameficha kwenye vitabu vyao. Na wanachokifanya wanazitoa kidogo kidogo kwa awamu almuslimina katika sufia, wanatoa kidogo kidogo. Mfano kama masala kuzika watu misikitini na kujengea makaburi, asili wameanzisha mashia, asili wameanzisha mashia kule Karbala walipojengea, asili wao ndo wameanzisha kwenye misikiti yao, wakalipenyeza penyeza, na wana maneno yao wanasema msikiti wenye kaburi ni bora kuliko msikiti ambao hauna kaburi. Yani ukiswali kwenye msikiti wenye kaburi la sharifu, swala yako ni bora sana kuliko msikiti ambao hauna kaburi. Alafu Mtume sallama anasema la tusallu ila alquburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu alyahuda ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qatala Allahu alyahuda, katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha, mama Aisha alipomsimulia yale waliokutana nayo Ethiopia, makanisa yale na masanamu ya Mama Maria na nini na mapicha, Mtume akasema ulaika hao idha mata fihim ar-rajulu salih, anapokufa mtu mwema kwao, banau ala qabrihi masajida, wanajenga juu ya makaburi yake hayo makanisa yao, misikiti yao hiyo, kisha wanapiga wanachora hayo mapicha yake. Ulaika shirarul khalqi inda Allah, hao ni viumbe wa shari mbele ya Allah. Katika baadhi ya riwaya, fa inni anhaakum an dhalika, na kukatazeni jambo hilo msifanye. Anakuja Shia anakuambia msikiti wenye kaburi ni bora kuliko msikiti ambao hauna kaburi. Maana yake nini? Ndio shiriki inaanza hapo. Ndio shiriki inaanza. Huo ubora ndio ushirikina wenyewe sasa. Uko kuitakidi kuna afdhalia, yani maiti ukiswali pembezoni mwa maiti unakuwa na khushui zaidi. Kwa nini? Hii ni taadhim. Khushui inatakana uelekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa maiti. Mnanielewa? Kwa Mtume anakataza, alafu Jalala anakuambia msikiti wenye kaburi ni bora kuliko msikiti mwingine. Alafu anaenda mbali zaidi, anasema hata Makka, sababu ya Makka kuwa bora, Amezikwa Sayyiduna Ibrahimu alayhi salam. Makka kuwa bora ni Nabii Ibrahimu yuko pale, Al-Kaaba amezikwa pale. Naambia iko wapi dalili ya hayo? Atakuletea visa vya ajabu ajabu. Na vile visa vya imamu mmoja wa Kishia alipanda punda miongoni mwa mapunda waliokuwa katika safina la Nuhu. Wajukuu sijui wa punda, sanadi imetoka kwa punda, pengine ndo sanadi za namna hiyo. Yule punda akamwambia imamu, mimi ni mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wa punda aliyobebwa aliyompanda Nabii Nuhu alayhi salam. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Kwa hiyo Ahlus Sunna wanawafedhesha, kichukua vitabu vyao wanaweka wazi, jamani, yaliyomo ni haya. Watu ndo hayo ndo haya. Lakini wakikaa na awamul muslimin wanafanya taqiya, wanafanya taqiya. Aya, shubhatun warad alaiha, shubha. Kuna watu sasa katika Waislamu maskini hawaelewi, na mara nyingi katika jahal, ujinga, huwa hawapendi wanaposikia watu wanasema kama hivi. Ukisema mashia hivi, kuna watu wanakasirika, maskini hajui, alafu kuna shubha wanapewa. Miongoni mwa shubha anasema Sheikh Abdallah Allah muhifadhi, hali tahdhiru min almanahij almunharifa wa du'atiha yu'tabaru tafriqan lilmuslimina wa shaqqan lisafihim. Je, kutahadharisha hizi manhaji zilizopinda na wale walinganizi wa manhaji hizo inazingatiwa ni kufarikisha watu Waislamu na kuvunja safu yao? Huyu jamaa amekuja ametukuta pamoja bwana, wote tunaswali msikiti huu, imamu wetu ndo huyu huyu, huyu anakuja anaanza kumsema imamu, hutuba yote amesemwa imamu. Maudhui gani umezungumza? Uharamu wa kuchinja kwenye makaburi. Hutuba nzima bwana anamshambulia imamu. Haiwezekani jambo hili. Huyu anatufarakanisha hapa. Maudhui gani umezungumza? Uharamu wa mambo yale matalasimu ya kichawi, yale maarufu ya abjadia. Haya shirki jamani, kutumia majini haifai Waislamu, ikingi adhkari zipo na nini. Unaona hutuba yote anamshambulia imamu wetu, huyu hafai, huyu anatufarakanisha. Nimeruka kabla ya shubha. Nimeruka Nianzie hapo. Waqala aidan, na amesema vile vile maneno ya Sheikh al-Islam, sio المقصود أن هذه الأمة ولله الحمد لم يزل فيها من يتفطن لما في كلام أهل الباطل ويرده. Na makusudio kwa hakika katika umma huu walillahi alhamdu hapajaacha kuwepo ndani yake wale watu werevu wenye kuyaelewa yaliyomo katika maneno ya watu wa batil na kuyarudi. Wahum lima hadahumullahu bihi, na wao kwa yale ambayo Allah amewaongoza kwayo, yatawafaquna fi qabuli alhaqi, wanaafikiana katika kuikubali haki, wa raddi albatili, na kuirudi batili, ra'yan wa riwayatan, kwa rai na riwaya, min ghairi tasha'urin wala tawatu'in, bila ya kuambiana wala kuafikiana, bila ya kuambiana wala kuafikiana. Utakuta lugha zao ni moja. Ukikutana na sunni anavokemea bid'a katika mji wako, ukienda mashariki ya ardhi huko ukakutana na sunni mwingine anavokemea bid'a hivyo hivyo, anavokemea shirki hapa, ukienda kila mahali maneno ni yale, hakuna tanakub. Utazani wameambiana watu hao, kumbe hata wajuani, pengine lugha hata wasikilizani. Utakuta wanakemea shirki na mifano wanaitoa ndio hiyo hiyo. Ukienda ukisikiliza mwingine kule, kwani hao waliambiana, walikutana, hawajuani wala. Hivyo ndivyo Ahlus-Sunna wanavyokuwa. Akaendelea, shubhatun warad alaiha, sio shubha na majibu juu yake. Hali tahdhiru min almanahij almukhalifati, min almanahij almukhalifati wa du'atiha, je, kutahadharisha manhaji zilizokhalifu na walinganizi wake, yu'tabaru tafriqan lilmuslimin wa shaqqan lisafihim, inazingatiwa ni kuwafarikisha Waislamu na kuvunja safu yao. Masala ya rududi sasa. Je, kuwasema watu ni kuvunja saa, kuwagawanya watu? Ndio ile mfano nimesema, unafika kwenye msikiti unatoa hutuba, maudhui at-tahdhiru min ash-shirki du'atul amwat, kuwaomba waliokufa, ndio maudhui ya hutuba. Alafu wiki iliyopita unakuta imamu wa msikiti wameongozana na waumini kwenye kaburi la sharifu fulani, wameenda kuomba pale. Hutuba nzima bana anatusema safari yetu ile.
Huyu hafai, anatugawanya, vurugu. Je, mambo ndio yalivyo? Maneno haya Sheikh Abdallah Al-Humaidi hafidhahullah ta'ala amechukua kutoka kwenye Al-Ajwibatul Mufida ya Sheikh Saleh Al-Fauzani. Aliulizwa swali hili pia. Aliulizwa swali hili Sheikh Saleh Al-Fauzani. Qala al-allamatu Salih bin Abdullah Al-Fauzan hafidhahu Allah ta'ala, at-tahdhiru min al-manahij al-mukhalifati limanhaj salafi, kutahadharisha zile manhaji zinazotofautiana na manhaji ya masahaba, kuwatahadharisha ile manhaji zinazopingana na manhaji waliokuwa nayo masahaba, yu'tabaru jam'an likalimati almuslimin, hii inazingatiwa ndo kukusanya neno la Waislamu. Na la tafriqan lisufufihim, sio kufarikisha safu yao. Sheikh Fauzani huyo, imamu fi hadha al-asri, huyu ni imam. Al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala alipoulizwa karibia karibia na kufariki mzee sasa, akaulizwa turejee kwa nani baada yako katika fatawa, akasema ila Fauzani, ila Saleh al-Fauzani, rejeeni kwa Fauzani. Unapomsikia leo unaweza, kuna wengine wanafikiri ndo mufti wa Saudia, kumbe kuna mufti yule, sio mufti. Dhalika fadlullah yuti man yasha, ar-rifa'a min Allah, Allah amemnyanyua. Sheikh Ibn Baz alihusia watu warejee kwa Fauzani yanapotokea mishkil mikubwa, rejeeni kwa mzee huyu. Kipindi hicho bado kijana, mashallah, ndo vijana wake. Haya, kwa hiyo anasema la tafriqan lisufufihim, sio kufarikisha safu zao. Kwa nini? Lianna alladhi yufarriqu sufufa almuslimin, kwa sababu yule ambaye anafarikisha safu za Waislamu, huwa almanahiju almukhalifatu limanhaji salaf, ni zile manhaji zenye kukhalifiana na manhaji ya salaf, hizo ndo zinafarikisha safu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Sio hii ndio njia yangu iliyonyoka, ifuateni, msifuate vijinjia njia, mtaparanganyika nyinyi. Fatafarraqa bikum an sabili, mtaparanganyika, mtaiwacha njia yangu, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Njia ya Allah ni ipi? Ndio ule Uislamu aliowacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ule uliotajwa katika suratul Maida. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu nyinyi neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu uwe ndio dini yenu. Ule Uislamu waliokuwa nao wale, hiyo ndio manhaju salaf. Kwa hiyo walioanzisha sasa kuongeza ongeza vitu na kupunguza, hao ndo wamefarakanisha watu. Leo ukianza kuwarudisha watu kule, wewe hufarakanishi, unawarudisha watu kwenye asli. Sawa? Unawarudisha watu kwenye asli. Turudini kwenye Uislamu waliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Hadha huwa almanhaju salaf. Sasa vipi useme hii ni kufarakanisha watu? Anayefarakanisha watu ni yule ambaye ameleta vitu ambavyo haikuwa dini, kama Imam Malik anasema fama lam yakun yawmaidhin dina fala yakunu alyawma dina, ambaye haikuwa dini wakati aya hii inashuka haitokuwa dini leo. Zama zake. Tunasema mpaka leo pia, ambaye haikuwa dini wakati ule sio dini leo. Huwezi kusema leo hii ni ibada. Na sisi tuna msingi tumepewa na masahaba wa Mtume sallama, kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammadin fala ta'abbaduha, ibada yoyote ambayo hawajaifanya masahaba Muhammad. Maneno ya Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa anawaambia matabi'i na maulama wakubwa, ibada yoyote ambayo hawajafanya masahaba achaneni nayo. Fa innal awwala lam yad'a lil akhir maqala, masahaba hawajaacha sehemu ya kutiwa neno kwenye dini hii. Fattaqullaha ya ma'shara alqurra wa khudhu tariqa man kana qablakum. Huyu ni sahaba yule sahibu sirri rasulillah, yule mtunza siri wa mtume ndo huyu. Ambia mcheni Allah nyinyi mashekhe maulama, fuateni njia waliokuwa kabla yenu. Kabla ya matabi'i ni masahaba, fuateni njia yao. Kwa hiyo kuwarudisha watu kwenye manhaju salafi sio kuwatahadharisha, sio kufarakanisha watu. Akaendelea Sheikh Abdallah Al-Humaidi, akamalizia hapo inshallah. Akaendelea Sheikh Abdallah Al-Humaidi hafidhahullah ta'ala akasema, wa inna minal fitani, Hakika miongoni mwa fitani nyingi, fitan ni wingi wa fitnatun, wa inna min alfitani, hakika miongoni mwa fitan, wa inqilabil mawazin, na kugeuza mizani, allati naishuha, katika zama ambazo tunaziishi sisi, wanushahiduha, ana tunayo yashuhudia, hatta asbahana fi ghurbatin, mpaka tukawa katika ugeni, ansara ittiba'u alkitabi was sunnati, imekuwa kufuata kitabu na sunna, waliqtida'u bihadi salafi salih, na kufuata muongozo wa salafi salih, raji'iyatun wa takhallufa. Ha? Andikwa raji'iyatun, sio raji'iyatan wa takhallufa, nimesema raji'iyatun, raji'iyatan wa takhallufa, imekuwa ni unyuma wa takhallufa, ukale, umetuletea mambo ya zamani bwana, usalafi usalafi. Basi wengine wanatumia lugha za kejeli, pandeni punda basi kama wao, ndo lugha hizo. Yani ukiwaambia jamani, kwenye ibada tusiongeze ambacho hawajakifanya masahaba, wanakuambia hata pia wao walikuwa hawana vyoo vya kuflashi, walikuwa wanaenda mabondeni, na nyinyi nendeni mabondeni tujue kweli nyinyi masalafi kweli. Hii ni istizai. Ha? Hatuzungumzi masala mengine, tunazungumza ibada, ibada, sio mambo ya mengine ya mafeni na nini. Unakuta mtu anakuambia oh, kullu bid'atin dalala, alafu msikiti alionao kuna feni, hiyo feni pia bid'a. Unamuuliza feni ni ibada? Kwa sababu ibada ina taratibu zake, ina shuruti, na maulama ametaja kwenye vitabu vya fiqh, sio? Ibada ina taratibu zake. Utaswali bila feni na sala inasihi. Feni haina taalluq na ibada wala mukayyaf. Hizi AC hizi viyoyozi havina taalluq na ibada. Haya, tunaendelea. Kwa hiyo imekuwa watu wanasema ni rajiiyatan wa takhallufa, ukale, mambo tunaturudisha nyuma. Ndio kwenye masala ya ibada tulazimiane bil amri al-atiq, na lile jambo kongwe, tusiongeze mambo mengine. Wa adha at-tahdhiru min al-bid'i wa ahli al-ahwa, na imekuwa adha yani pameshinda mchana kutwa, ndio maana adha au wakati wa dhuha, na imekuwa ndo tafsiri namna hiyo. Wa adha at-tahdhiru min al-bid'i wa ahli al-ahwa, na imekuwa kutahadharisha kutokana na bid'a na watu wa matamanio, inda ahli at-tahazzubi, kwa watu wa makundi mbalimbali, shiddatan, huyu jamaa na tashaddudi, ni tashaddudi huku ni kukaza sana, wa ghuluwan, na ni ghulu kupitiliza, wa takfira, na ni takfiri. Huyu jamaa kazi yake kukufurisha tu. Wengine wanasema, unakuta mtu anatumia lugha zile, hawa jamaa wanatembea na kadi nyekundu ziko hapa kwenye mfuko wa shati, kidogo umetoka. Kuna kitu tahdhir na kuna kitu tabdi', kuna kitu takfir. Ni alfadhi za kisheria na kila moja zina adabu zake. Sio kila tahdhiri ni tabdi'. Sio kila tahdhiri ni tabdi'. Haya. Wa amsati ad-da'watu indahum, na imekuwa da'wa kwa wao, ila albid'i wa dhikri madaihihim, ni kwenye bid'a na kutaja sifa zao nzuri, wa adami tahdhiri minhum, na kuto kutahadharisha kutokana na wao, insafan wa adla, ndio insafu bana na uadilifu. Ukiwa unawapamba wapamba mashehe wale, ushekhe anajua kweli kweli, Unawasifia watu wa bid'a, inaonekana wewe ndio mwadilifu na ndio una adabu. Wengine wanasema huyu ana adabu kweli kweli. Yaqulu Sahal ibn Abdullah At-Tustari rahimahullahu ta'ala, anasema Sahal ibn Abdullah At-Tustari rahimahullahu ta'ala anasema alaikum bil athar was sunnah, jamani lazimianeni na athar na sunna, lazimianeni na vitu hivyo. Fa inni akhaf, hakika mimi ninahofia, an yati inda an qalili zamanun, an yati an qalili zamanun, kuajia muda si mrefu, yani kuajia an qalili zaman, kuja wakati, idha dhakara al-insanu an-nabiyya, pindi mwanadamu atakapomtaja mtume sallallahu alaihi wasallam, waliktidaa bihi, na kumfuata mtume, fi jamii ahwalihi, katika hali zote, dhammuhu, watu watamsema vibaya, wanafaru anhu, na watu watawakimbiza watu kutoka kwake, nafaru anhu, watabarra'u minhu, na watu watajiweka mbali na yeye, wa adhalluhu, Na watu watamdhalilisha, wa ahanuhu, na kumfedhesha au kumdhalilisha, yote maana moja. Aliyasema karne hizo. Lakini umetaja nini? Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema katika yanayosemwa kuhusiana na Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, Allah mrehemu, alikuwa akijitahidi kulazimiana na sunna za Mtume. Huyu mwenye tafsiri ya Qur'an hii ambayo amewajibu Makadiani, tafsiri al-Qur'ani al-Azim. Hii ni rad ya Makadiani, ile msaafu ni rad ya Makadiani, amewajibu Makadiani. Wanasema kutoka kwake, kutokana na kulazimiana kwake na sunna za Mtume sallama, watu wakawa wanamuita Mtume kasema, yule bwana wa Mtume kasema. Yani msimamo wake Mtume kasema, qala Rasulullah. Ha? Wakampa jina Mtume kasema. Ha? Nani yule Mtume kasema? Kila kitu Mtume kasema. Ndio wanavyokuwa wanaenda. Hii Mtume kasema sallam, usinitoe hapa. Ha? Wakawa wanambeza wazee wa Mombasa huko, Mtume kasema, Mtume kasema, wakampa jina hilo. Ndo haya maneno ya Sahal bin Abdullah At-Tustari. Ukitaja Mtume watu wataanza kukubeza, kuwafukuza watu kutoka kwako, inakuwa ni vihoja. Allah mrehemu, rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, ni katika miongoni mwa sababu za watu wanaipiga vita DA'WA SALAFIYYA kwa sababu inafedhehesha itikadi na fikra zilizopinda. Ndio maana watu wametoka kwenye usufi, wengine wametoka kwenye uhizbia, wengine wametoka kwenye ushia, ni kwa sababu ya huku kufedhehesha itikadi na fikra zilizopotea. Lau wale mashekhe wangekaa kimya, ungekuta watu wengi mpaka leo ni masufi pengine, au ni mashia, au watu wako mbali. Kule kusema ndo huku, kule kusema ndo huku. Alafu miongoni mwa alama za Ahlusunna huwa hawachukii pindi wanaposikia mtu wa bid'a anasemwa kwa haki kabisa, hawachukii, bali wanafurahi. Utakuta ana mashallah, lakini aseme kwa insaf na kwa ilmu, sio matusi na kumvunjia heshima, la. Ametaja Imam Lalakai, malizia athari hii kisha tupumzike kidogo, alafu tutarudi inshallah. Al-Imam Lalakai katika Sunna, haipo kwenye kitabu hicho, hii ni ziada ambayo nimeiongezea. Anasema qala rajulun li Abi Bakar ibn Abi Ayyash, mtu mmoja alisema kumwambia al-Imam Abu Bakar ibn Abi Ayyash, ya Aba Bakar, ewe Abu Bakar, mani sunni? Sunni ni nani? Mani sunni? Sunni ni nani? Imamu akajibu jibu moja fupi sana, akasema sunni alladhi idha dhakarat au idha dhukirat al-ahwa lam yaghdab li shay'in minha, zinapotajwa bid'a na watu wa bid'a akasiriki, huyo ni sunni. Unafika kwenye majlis unakuta mashia wanagaragazwa hapo, sio unaanza kununa, la intekala, lakini waseme kwa haki na kwa insaf, wasidhulumiwe, wasidhulumiwe. Anazungumza kwa uadilifu, usikasirike. Ukiona ujue huyu ni sunni, lam yaghdab li shay'in minha, hakasiriki kwa kitu chochote. Kwa inshallah tuisheni hapa, tutakuja kumalizia hii shubha ya mwisho ambayo nimeinukuu, nitaisoma kutoka kwenye kitabu Kun Salafia ala Aljadda, ya kusema kwamba hii arradd ala ahli albid'i ghibatun, ni kusengenya na watu wanapata dhambi za kusengenya. Tutakuja kuangalia insha Allah. Tupumzike dakika 10 alafu tutarudi insha Allah. Jazakumullahu khaira wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.